Kitaifa. Watu wanane wamepoteza maisha na wengine 14 wamejeruhiwa kufuatia ajali ya basi la kampuni la Allys lililokuwa likifanya safari kutoka wilaya ya Kaliua mkoani Tabora kuelekea Mwanza jana. Tupate taarifa zaidi.
Akizungumza ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora ACP Hamisi Suleiman amethibitisha kutokea kwa ajali hii iliyohusisha vifo vya watu nane.
Kwa kuwa gari hili lilikuwa kwenye mwendo, liliteleza kwenye lile tope na ikapelekea basi hilo likapinduka, na baada ya kupinduka lilisababisha vifo vya watu nane. Kati ya watu nane hao watu wazima ni watano, watoto wadogo ni watatu.
Aidha, dereva wa basi hilo anayejulikana kwa jina la Alpha Haji ametoweka ghafla kusikojulikana mara baada ya ajali. Na hapa kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora anatoa ujumbe kwa wananchi.
Wito, tunaomba watu waweze kuja kutambua miili ya marehemu ambayo bado haijatambuliwa, iko hospitali ya Urambo, na Urambo hadi Kaliua ni kilomita chache tu, sehemu ambayo imeanza safari ya hili basi. Ni vizuri watu wakaja kutambua maiti hizo.
Ni takribani ajali tano zimetokea mkoani hapa ndani ya wiki hii na kusababisha jumla ya vifo vya watu 11. Kutoka mkoani Tabora, mimi ni Pendo Salu, Channel 10.